Mambo Kurwa.
Poa.
Mrembo, una nini? Mbona unanijibu hivyo?
Wala amna.
Aha, sawa basi, naona kama umekasirika, naomba uje ofisini kwangu tuongee. Kurwa, unaweza kuniambia una shida gani? Mbona umekasirika na kusalimia pale nje unaniangalia tu au unijibu chochote? Yaani umekasirika sana. Kuna shida gani?
Kwa kweli Dani, shida unaijua. Mm? Nahisi kama sio kosa langu au si kosa langu, sielewi kabisa, kwa sababu yani jana Doto alivyoniaga kwamba anakuja kwako nilijisikia sana vibaya. Si unajua nakupenda. Kwa hiyo yani nikakosa raha kabisa. Hadi sasa hivi nakosa raha. Yani najisikia vibaya sana.
Lakini Kurwa, Wewe si unajua kabisa tokea mwanzo nilikuwa natoka na ndugu yako. Na ukaliafiki ukakubali mwenyewe kabisa kwamba ni sawa tu mimi kutoka na ndugu yako. Sasa wivu ni wa nini tena mama? Eh?
Wivu ni lazima, yani lazima kwa mtu unayempenda kwa kweli. Mimi nakupenda sana Dani na unalijua hilo. Kwa hiyo lazima niwe na wivu. Alafu kitu kingine kinachoniumiza kichwa. Naona kama nitashindwa kuvumilia kwa sababu nahisi kama unatangaza ndoa hivi karibuni na ndugu yangu. Sasa sijui itakuwaje.
Kwa kweli swala la ndoa mimi bado sana. Mbona hata tujazungumzia hilo? Kuoa bado sana. Kwa sasa hivi no, siwezi kuoa kabisa. Hapana.
He, jamani. We kaka hatari. Kwa hiyo unatuchezea tu mimi na ndugu yangu. He? Ehe, una mpango wa kuoa lini na una mpango wa kumuoa nani? Mimi ha? Au Doto?
Kwa hilo ni swali gumu sana unajua. Ikinipendeza nitawaoa wote. Kwani kuna shida? Nyie si mapacha. Ikinipendeza mkikubaliana na waoa wote mnakuwa wake zangu.
We chagua mmoja. Wewe huna msimamo kabisa. Chagua unampenda nani kati yangu mimi au unampenda Doto? Hmm? Naomba unipe jibu sasa hivi, niko serious.
Kurwa, maswali gani hayo? Hebu nenda kaendelee na kazi. Hasa maswali ya kuniuliza kabisa. Sina jibu. Nawapenda wote.
Okay, ngoja tuone mwisho wako. Mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji, ila kuna siku nitavurugwa, nitayatibua yote. Kwa hiyo hilo nalo ujue kwamba mimi akili yangu haiko vizuri.
Na ukiyatibua mimi sina cha kupoteza. Wewe ndo unacho cha kupoteza. Utampoteza pacha yako, mimi nitapoteza nini? Kwa hiyo hilo nalo liangalie. Shoga yangu, mbona unaangalia kama jambazi leo? Umekumbwa na nini? Maana sio kwa sura hiyo. Yaani umekasirika na ulipotoka tena ofisini kwa bosi ndo kabisa. Umefanya nini tena? Eh? Yaani umevuta mdomo. Dada, shida nini?
Watu wengine bwana. Mnataka kujua maisha ya watu ya kwenu? Ehe. Wewe umejuaje kama nimekasirika? Wewe unataka nicheke kila siku wewe kama nani? Eh?
Wewe bibi, bora nimekuona hapa. Maana huko hali sio shwari kabisa.
Yaani ni hatari. Yaani nakwambia ndugu yako sio amekasirika nini? Simuelewi kabisa. Yaani amenijibu vibaya. Sielewi ana shida gani? Mmemfanya nini leo? Mbona ana hasira sana? Ndugu yangu. Bora wewe umeliona hilo. Maana ningesema mimi ningeonekana kama sijui ndo nini. Mimi simuelewi. Kuanzia jana tunatoka hapa tunakwambia tunaenda nyumbani. Kanuna hajaniongelesha, kafika nyumbani kaenda kulala. Leo tumetoka asubuhi hajaniongelesha chochote mpaka sasa hivi. Sijui ameniona nini. Kila nikijaribu kumuongelesha anijibu kitu, anasema kichwa kinamuuma, anajisikia vibaya. Yupo sawa. Mimi sijui ana matatizo gani? Si unamjua alivyo na kisirani, lakini ndugu yako. Labda atajirekebisha huko mbeleni, lakini mimi kweli nina kiburi na kisirani, lakini Doto ni noma. Labda mapenzi.